Oh yeah, bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimejitokeza huko mitandaoni, na hili bwana ni swala zito kweli kweli. Hapa ni kwamba kuna makala mbili ambazo zinamhusu Harmonize na Alikiba, lakini pia vile vile zinamhusu Diamond na Harmonize. Sasa tukianzia na makala ambayo inamhusu Diamond na Harmonize, hii bwana ameandika kwamba kwa sasa Bongo Flava bila Harmonize hakuna kitu. Nadhani hii itakuwa ni kutokana na zile kiki, stunt na vitu vingine kama hivyo ambavyo vimekuwa vikiendelea katika kutoka kwa mtu mzima Harmonize Konde Boy. Harmonize bwana amekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao amekuwa wana uwezo mkubwa sana wa kucheza na publicity, yani zile kiki wanazijulia kweli kweli. Sasa watu wengine wanasema kwamba Harmonize ujuzi huu ameutoa kwa Diamond. Sasa hivi huo ujuzi ambao Diamond alimpatia Harmonize ni kama vile unamkomesha yeye mwenyewe. Sasa ukiachana hayo yote ni kwamba kuna huo msemo ambao watu wanasema kwamba sasa hivi bwana bila Harmonize Bongo Flava hakuna kitu. Hii ni kutokana na yale matashtiti ambayo Harmonize amekuwa akiyafanya kupitia ukurasa wake wa Instagram, hususan akipata mpenzi mpya au maisha yake tu mwenyewe anavyoishi lifestyle na vitu vingine kama hivyo. Lakini ukiachana na hilo, pia vile vile hapa nadhani watakuwa wanagusia swala zima la uandishi. Ni kwamba Harmonize bwana ana uwezo mkubwa sana wa kuandika tofauti kabisa na msanii yoyote yule ambaye wa generation yake kwa upande wa Bongo Flava. Sasa huyu jamaa hapa ameandika kwamba Bongo Flava bila Harmonize hakuna kitu kwa sasa. Akaendelea hapa kuelezea sasa, amesema kwamba huo ndio ukweli. Harmonize ana mchango mkubwa sana kwenye huu mziki kwenye huu mziki wa majungu wa Bongo Flava, maana bila Harmonize hakuna mziki Bongo. Wote tunajua Harmonize anavyopambana na anavyowapeleka wasanii puta puta, kama Mwambino ambaye ni Diamond Platnumz haongei lolote kwa Harmonize, maana Makonde na yeye yupo moto sana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na pia vile vile hapa kuna baadhi ya watu hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu amesema bwana, nakubali ulichosema ni kweli kabisa, imeisha hiyo. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, uchawi tu hakuna lolote. Kwa mtu amesema bwana, hao amesema kwamba huo ni mtazamo, tumeuheshimu mtazamo wako, ila usilazimishe unachopenda wewe mwingine au wengine nao pia wapende hicho hicho. Ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, sio kweli, mengi haya yanazungumzwa kutokana na wivu tu. Lakini pia kuna mtu mwingine hapa ameandika kwamba bwana, true kabisa, kitu ambacho umesema ni kweli. Bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Hapa kuna mixed feelings, kila mtu ana the way yeye mwenyewe anavyoona perspective ya hili swala lilivyo. Kuna mtu amesema kwamba hiyo umesikia wapi na imetoka tokea wapi? Kuna mtu amesema hapo hakuna kitu, umekosa cha kutuambia, ameuliza hivyo. Kuna mtu amesema bwana, kwani Whozu anafanya mziki gani mpaka sasa hivi bila Harmonize hakuna kitu kwa sasa. Kwa mtu mwingine anasema bwana, haya ndiyo ya kweli, hata Kongo tunayajua. Okay, huyu ni Mkongo anaitwa Asifi wa Kitime, wa Kiteme. Afisi wa Kiteme amekuja kuandika hivyo kwamba kitu ambacho hapa kilichozungumzwa ni kweli kabisa, hata huko Kongo wanafahamu. Kuna mtu amesema bwana, unaongeaga vitu vya ajabu kabisa. Kuna mtu amesema bwana, we jamaa kama ni nyama. Okay. Kuna mtu hapa amecheka sana, anaitwa Seki 9505_ amecheka sana kwa kusema kwamba bwana, anasema bwana taka, amesema kwamba kaka usitake, taka usitake, lakini Diamond narudia tena, Diamond ni kama rais wa nchi kwenye upande wa Bongo Flava. Hayo mengine ni upuuzi na makonde wenu, hayo ni wakina Kajala wane. Okay, kuna mtu mwingine hapa anasema bwana, huko Rwanda kaenda lini? Maana toka juzi yupo Italy. Okay, kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, kiukweli okay, kwa sababu hicho kitu ambacho umekisema hakipingwi, huyo Makonde hata Rayvanny hamfikii Makonde. Hapo anamzungumzia Harmonize. Lakini ukiachana na hilo sasa, tukirudi katika ile makala nyingine ambayo imeandaliwa hapa na imepostiwa katika page tofauti tofauti huko Instagram, ni hii hapa ambayo inamhusu Harmonize pamoja na Alikiba, ambapo hapa ameandika hapa chini kwamba Harmonize ameisha mzima Alikiba hasikiki tena. Yani Harmonize amemzima Alikiba hasikiki tena. Hapa kuna caption hapa chini imeandikwa kwamba kwa Alikiba pamekuwa jioni kwa sasa.
Alafu akaweka hapa emoji za kucheka, akaendelea kusema kwamba huo ndio ukweli kwa Alikiba, pameisha kuwa jioni na sio mchana. Yani nikiwa na maana kwamba Harmonize ameisha mzima, ikiwa na maana kwamba Harmonize ameisha mzima Alikiba kimziki, hasikiki tena, hata mambo anayoyafanya Harmonize Alikiba hawezi kwa sasa. Mimi nimeweza kusema kwa Alikiba jioni pameshafika, kwa sababu yeye kwa sababu ya uzee wake kimziki na katika maisha yake halisi kabisa. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Hivyo ndivyo mambo yalivyo kwa upande wa King Kiba. Watu wanadai kwamba ameshaanza kupotea kutokana na uwepo wa Harmonize. Yani Harmonize anafanya mambo mengi, kiki ni nyingi, tofauti kabisa na Alikiba. Yani watu wanamzungumzia sana Harmonize, Alikiba watu kama vile wameshamsahau. Okay, kuna comment hapa. Kuna mtu hapa amekuja kuweka maoni yake. Of course, huyu jamaa amesema kwamba bwana nani kasema? Kwa mtu amesema bwana sina cha kupinga. Kuna mtu amesema bwana kweli kabisa akalime mahindi. Okay, watu wanamshauri hapo Alikiba akalime mahindi. Kuna mtu hapa anasema ya wewe umesema. Kuna mtu anasema bwana unajichoma. Anasema unajichoma. Okay. Kwa mtu anasema bwana okay, tupo nyuma ya Kiba hapa twenzetu. Okay, so hayo ni maoni ya wadau kufuatia hiyo issue ya Alikiba pamoja na Harmonize. Lakini pia awali tulizungumzia issue ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Watu wanadai kwamba kwa sasa hivi bwana, katika upande wa Bongo Flava bila Harmonize hakuna jambo. Bila Harmonize hakuna jambo. Hiyo ni kutokana na kwamba jamaa ana uwezo mkubwa sana wa kutunga, kuandika na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia vile vile ukiachana hayo yote ni kwamba Harmonize ana elimu kubwa sana au ana uwezo, ana ile potential ya kucheza na mitandao kwa ajili ya kumpatia yeye faida kwenye upande wa promotion na mambo ya publicity. So hivyo ndivyo vitu ambavyo vimezungumzwa hivi karibuni tu siku hii ya leo mapema kabisa, ni kwamba kumekuwepo na hiyo mizozo miwili hapo, na nimesha kuelezea the way ilivyo. So still ukiwa kama mdau unaweza ukatuwekea maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Yani tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. So cha msingi zaidi ni wewe tu kuwa karibu nasi. Hakikisha una like, una share na kucomment kwa ajili ya kupata update zaidi.